Unashangaa kuna maeneo unakata tamaa.
Yes.
Mungu hajawahi kushindwa.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kuna vitu unapambana navyo.
Yes.
Yesu anasema ukiwa na imani kama punje ya haradali ndani ya moyo wako utahamisha nini?
Amen. Amen.
Milima.
Amen. Yes.
Milima, matatizo.
Yes. Amen.
Na Yesu anasema ndani ya zamu yako hauhitaji mambo mengi, ni imani ndogo tu kama punje ya haradali.
Amen. Amina. Amen.
Kama kuna mlima uliowahi kuwashinda wote walioko ndani ya familia, au mlima unaofyatuliwa au kutengenezwa na maadui zako.
Ndio. Amen.
Daudi anasema shida za kuzimu zilinizunguka.
Amina.
Manake kuzimu inaweza ikatengeneza matatizo alafu ikakuletea.
Amen.
Hayo matatizo hayaondoki kwa nguvu zako, inahitaji imani yako.
Amen. Amina.
Hayaondoki kwa nguvu za mwili, inahitaji nguvu za rohoni kupitia imani.
Hapana. Amen. Amina.
Ukisimama katika imani, hilo unalopambana nalo litapita.
Amen. Amina.
Umaskini unaweza ukasimama kwenye maisha yako kama mlima.
Amen. Ndio.
Madeni yanaweza kusimama kama mlima.
Amen.
Tatizo lolote linaweza kusimama kama mlima.
Ndio. Amen. Amina.
Ndo pale unapoota unaota unapanda mlima na haufiki mwisho, unaporomoka.
Amen. Amina. Amen.
Lakini ndani ya zamu hii utahamisha huo mlima na utaondoka.
Amen. Amina.
Hata leo ninauona mlima mmoja ukiondoka kwenye maisha yako.
Amen.
Umeambiwa ni kansa, ni mlima uliowashinda wataalamu wa hospitali, ni mlima uliowashinda watu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Ina maana inawezekana umeshindikana mpaka kwenye dini yako, ila ngomeni utahama mwanangu, lazima usogee.
Amen. Hapa. Yes.
Uhame, ubaki pale pale,
Uhame.
ni lazima uhame.
Amen.